Bwana, Bwana Yesu ni wewe. Bwana Yesu ni wewe. Ni wewe Yesu, ni wewe. Bwana Yesu. Sikia, sikia, uwepo wa Mungu uko mahali hapa saa hii kwa nguvu kabisa. Baba, nimenena shauri lako kwa maisha ya kila mwenye mwili. Naondoka katika njia yako sasa. Wape badiliko la milele, wape tumaini lile la uzima wa milele, wape tofauti iliyo dhahiri kutoka katika jamii wanakoishi, katika familia wanakotoka, na mahala popote palipo na vyanzo vya mema yao. Watu kadha wa kadha, lile vazi la kuchanganyikiwa, ni watu wengi miongoni mwetu naona wako hapa, vazi la kuchanganyikiwa, kwa sababu wana mavazi yako, wananena roho ya kuchanganyikiwa juu yako. Mara nyingine karibu ufanye maamuzi mabaya, karibu uamue kuondoa uhai wako. Naona huko mahali hapa, karibu uamue kwamba kuishi umechoka, hutaki tena. Wengine ilikuwa ni karibu uondoke mahala pa nyumbani kwenu, mahala pa nyumbani kwako, upotelee mbali. Mungu amekuona jioni hii, amekuona jioni hii, amekuona jioni hii. Uweza wa Mungu uko katikati yetu kwa nguvu kabisa, kwa nguvu kabisa. Funguo wa pekee wa mahala sahihi pa kuanzia ni lazima Yesu atawale maisha yako. Yesu Kristo wa msalaba, yeye hana kigeugeu. Akikupenda amekupenda katika kweli, ili akulete mahala pa mema ya milele, akutenge na mavazi yote ambayo yangekuletea fedheha, yangekuletea giza, yangekuletea chochote kilicho laana, mikosi na kukataliwa, ili akuvike kwa vazi la kibali ukapate kuwa mtu mpya. Ikiwa uko mahali hapa na Yesu Kristo si Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hujaokolewa bado, hujawahi kumpa Yesu maisha yako, au kama ulikuwa umeokoka hapo kwanza nawe ukaiacha njia ya wokovu ukarudi nyuma, nyosha mkono wako mmoja juu wa kuume, nyosha mkono wako mmoja wa kuume juu. Nataka kuomba nawe pale pale ulipo, nyosha tu, huna haja ya kunyosha kwa unyonge, kwa kuwa Bwana Yesu ananena, yeye atakayenikiri mimi mbele ya watu hawa wote, mimi nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Na yeye ambaye atanionea haya, mimi nitamwonea haya mbele za Baba aliye mbinguni. Mikono hiyo naiona, wahudumu simama karibu nao ili wape msaada utakaofuata baada ya hapo. Nyosha tu mkono wako wahudumu watakao kusaidia. Nami nataka kila mmoja wenu kwa niaba yao wakiomba maombi haya, wewe omba pamoja nami. Hii ni siku ya thamani kubwa kwa ajili ya watu hawa, kwa kuwa malaika mbinguni wanashangilia kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Omba, sema: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo,
Ee Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo.
tawala wewe, roho, nafsi na mwili.
Tawala wewe, roho, nafsi na mwili.
Unifanye kuwa mwana wako.
Nifanye kuwa mwana wako.
Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu.
Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu.
Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Leo hii nachagua wokovu, nami nitaendelea mbele na kamwe sitarudi nyuma, katika jina la Yesu.
Leo hii nachagua wokovu, nami nitaendelea mbele kamwe sitarudi nyuma, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kama umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari, na huo ni ufunguo kwa ajili ya maombi yanayofuata. Uwe tayari, Mungu anaenda kukupatia wewe vazi unalostahili kulivaa. Nione wale wote walio na vitambaa hivi, inua juu namna hii. Naona kuna mikono ambao hawana vitambaa, ndio vimeishia hapo. Namakashetataraba. Sikia, haya ni maombi ya muhimu. Ikiwa umeelewa somo au hujaelewa somo, ikiwa umeelewa mahubiri au hujaelewa mahubiri, hii ndio fursa ambayo hutakiwi kumruhusu shetani akupite. Kuna wengine wamebadilishiwa mavazi yao bila ya wao wenyewe kujua. Na kuna wengine unajua kwamba ulipoteza vazi lile na kuanzia siku ile maisha yako hayako kawaida. Roho wa Mungu anaenda kuja juu yako kama ndimi za moto saa hii.
Amen.
Roho ya kwanza inayoenda kuteketezwa ni roho ya kuchanganyikiwa.
Amen.
Mungu ananionyesha watu ambao wamefanya maamuzi yasiyofaa hapo kwanza, wakiwa katika hali ya kujuta, karibu wafanye maamuzi mengine yasiyofaa, ni kwa sababu ya vazi la roho ya kuchanganyikiwa. Inua mikono yako yote miwili juu. Oh, yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Kama ilivyokuwa katika siku ya Pentekoste, moto ukashuka katika tosi za vichwa vyao. Na uita moto kutoka katika mbingu za mbingu katika jina la uweza la Yesu Kristo, na ushuke juu ya utosi wa kila kichwa. Vazi la kuchanganyikiwa, kamata moto, teketea. Vazi la kuchanganyikiwa, kamata moto, ndio, teketea, ndio. Huu ni moto wa Bwana unaachiliwa juu yako saa hii, ndio. Kamata moto, teketea, kamata moto, teketea, kamata moto, teketea, kamata moto, teketea. Kila mmoja sema kamata moto, teketea, kamata moto, teketea, kamata moto, teketea, kamata moto, teketea. Ndio, paza sauti yako isikike, maana haya ni maombi yako mwenyewe. Ramaka kekakatetata kalaba, vazi lako changanyikiwa, kamata moto, teketea, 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 kamata moto, teketea, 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 teketea. Vazi lako changanyikiwa, kamata moto, teketea, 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 teketea. Vazi la kuchanganyikiwa, kamata moto, teketea, kamata moto, teketea, kamata moto, teketea, kamata moto, teketea. Tulia kimya Sasa wewe mwenye kitambaa inua hicho kitambaa juu, na wewe ambaye huna kitambaa inua mkono wako juu. Sema, Bwana, kwa vazi hili napokea moto wako.
Ee Bwana, kwa vazi hili napokea moto wako.
Napokea moto wako.
Napokea moto wako.
Napokea.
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 Napokea moto wako.
Pokea moto wako.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Napokea.
Napokea moto wako.
Pokea moto wako.
Saa hii, dakika hii, sekunde hii, napokea.
Saa hii, dakika hii, sekunde hii, napokea.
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 Weka hicho kitambaa kichwani pako na uweke mkono wako. Na wewe ambaye una mkono, weka mkono wako tu kichwani pako. Paza sauti yako, sema napokea.
Pokea.
Ndiyo, napokea.
Pokea.
Tazama moto unakuja juu yako. Mara ya tatu, napokea.
Pokea.
Ndiyo, tofauti ya kuni na nyoka ni moto unapoingia, nyoka atajulikana. Kwa mara ya nne sema napokea.
Pokea.
Ndiyo, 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 kila nyoka ndani yako anafichuliwa sasa. Nyoka na sumu ya nyoka, joka na uliyemeza mema yake. Kwa mara ya tano napokea. Yes Lord, yes Lord. Shebalama bagoge gagate tatala baba kalaba kamane mama kalaba kamane gagate shamana mama kalaba goga gate tatala baba kalaba. Kwa mara ya sita paza sauti yako, napokea. Oh, kwa mara ya saba mkono wa Mungu mwenyewe unakuja juu yako, unakuja juu yako. Remaka shekapa teteteleva. Oh, kama ilivyokuwa nyakati za Eliya na Elisha, joho lilikuja juu yake, na joho hili likawa njia mahala pasipo na njia. Jordan ikaacha njia yake. Hili naliwe joho la moto wa Mungu juu yako. Kwa mara ya saba unapopokea mwako wa moto huu, yote yasiyotokana na Mungu yateketee juu yako. Pokea! Pokea, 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 pokea. Na sasa kila mtu ambaye mwilini mwako una vitu vinatembea ambavyo hujui ni nini, hicho ndicho tunachokiita serpentine spirits, ni roho za nyoka na majoka ambazo zinajaribu kujifungamanisha na utu na nafsi yako. Kuna watu ambao saa hii tulipokuwa tukiomba juu ya moto wa Mungu, kuna vitu vimekamata kabisa matumbo yao. Acha upanga wa Bwana uende katika matumbo hayo. Ndio, kila mtu ambaye wamekuambia una uvimbe tumboni, au wamekuambia kwamba wewe ni tasa, au wamekuambia wewe umelogwa, una vitu tumboni vinatembea kama mtoto, una tatizo La tumbo la uzazi. Naomba wapewe nafasi watu hawa wasimame hapa saa hii. Saa hii kuna watu ambao Mungu anataka kuwahudumia kwa kina. Simama tu hapa. Simama tu hapa. Hawa mavazi yao yako tayari, Mungu anawabadilishia. Shimarama gori tatalaba kalaba kama na magola bagoga gade tatalaba bagala bagode tatalaba bakalaba. Shimarama magoga gade tatalaba bakama na mama galaba goga gade tatalaba bakalaba. Jimana mama goga gade tatalaba bakama na mama galaba goga gade tatalaba bakalaba. Shimana mama goga gade tatalaba bakama na mama galaba. Naomba ninyi wachungaji wanaume msimame nyuma yao, au wachungaji wanawake chukua vitambaa walivyo navyo wao, weka huko jukwani kitambaa chako. Kitambaa chako weka jukwani, chukua vitambaa walivyo navyo. Kama hana kitambaa utamhudumia kwa hicho kitambaa. Nataka uchukue hicho kitambaa. Mwanzie huku kulia kwangu tafadhali, anzieni huku kulia kwangu. Sikilizeni maelekezo. Anzia huku kulia kwangu, mpatie hicho kitambaa. Wachungaji wanaume simama nyuma yao. Na hapa naona mmejipanga mkiwa wanne, kuna watu nataka mumguse kila mmoja. Mtamgusa huyu, mtamgusa na yule, mtakwenda kuwafikia wote wale, sawa? Haya, kila mmoja wenu funika macho yako saa hii. Shika hicho kitambaa chako kwa sura hii, ncha na ncha, utaweka kwenye tumbo lake kama hivi. Nyinyi wenyewe inua mikono yenu juu. Tazama, Roho wa Mungu anaenda kutembea kwa ajili ya watu hawa. Wale kule nyuma hamjaachwa nje. Mungu anapowahudumia hawa, ninyi mnaenda kuguswa kwa namna yenu wenyewe. Uwe na utulivu, kwa sababu Mungu anaenda kuwahudumia wote. Kila pando lisilotokana na Mungu, kwa sababu walichukua mateka tumbo lake kwa kulilaani na kwa kulinuizia. Leo wavuliwe vazi lile na wavae vazi hili. Ndiyo, operation zao za kipepo zinaacha tumbo hili saa hii. Wewe nyoka, joka, upanga wa moto wa Bwana uko kinyume nawe, uko kinyume nawe, uko kinyume nawe, uko kinyume nawe. Ndio, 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 huo ni moto wa Bwana kila mahala, moto wa Bwana kila mahala. Ndio, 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 wafumbuliwe, ndio, wanaondolewa katika laana zile, wanaondolewa katika giza lile, wanaondolewa. Ndiyo, akiwa amehudumia huyo mwache, nenda kwa wale wengine ambao hawajaguswa bado. Remeka gate tatalaba bagala manega gadote tatalaba. Arenda nega gate tatalaba. Emana gega gate tatalaba bagega gate tatalaba. Ndiyo, arudishiwe tumbo hili, arudishiwe, arudishiwe tumbo hili mlilomwibia. Ndiyo, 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 kila sumu, kila madhara, toweka, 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 toweka kwa moto wa Bwana. Ndiyo, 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 ngome zao zinavunjwa, zinaondolewa, zinaangamizwa, zinaondolewa, zinaangamizwa. Yes Lord, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu, ngome zinavunjika, zinasambaratika. Ndiyo mahala popote walipoiba tumbo lake, tumbo hili lirudishwe, lirejeshwe, lirejeshwe, lirejeshwe. Yale walioyapanda yakawa sumu za madhara, leo hii saa hii yawaache, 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 yawaache. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord.
Yes Lord. Uvuliwe yote yaliyoitwa vazi la sanda. Uvuliwe ndiyo uondoke mahala pa jeneza. Aondoke. Aondoke mahala pa mauti na giza. Aondoke. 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 Naomba wale walio chini mnaweza kuwasogeza kando ili wengine wasije wakataabika kwa ajili yao. Wasije wakataabika kwa ajili yao. Kuna wale ambao saa hii hata ninapoongea unasikia kutoka kwenye utosi wa kichwa chako moto unawaka. Kuna waka moto wa kigeni, kuna a strange fire, moto usiofaa, moto usiokuwa wa Mungu. Wewe sogea hapa mbele saa hii. Kuna moto wa adui unaowashwa kichwani pako. Ndiyo, watu hawa Mungu anaenda kuwafungua saa hii. Watu hawa wanaenda kufunguliwa saa hii. Moto wa kipepo umewashwa juu ya maisha yao ili uweze kuzalisha magonjwa yasiyoeleweka. Ndiyo, wavikwe vazi hili. Weka hicho kitambaa juu ya uso wake. Remeda kakateta talaba. Remama gogagateta talaba. Wavikwe, wavikwe, wavikwe. Wavikwe, wavikwe, wavikwe vazi hili. Ndiyo, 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 wanavikwa. Oh yes, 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 yes Lord. Rimama kikakateta talaba. Moto wa Bwana ndio wake juu yake. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Wewe moto wa kipepo, yaache maisha yake, yaache maisha yake, yaache maisha yake, yaache maisha yake. Ndiyo, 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 ndiyo. Toeka! Moto wa Bwana, teketeza kazi zao. Moto wa Bwana, teketeza kazi zao, kazi zao, kazi zao. Teketeza, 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 teketeza. Kila mmoja sema teketeza, teketeza, teketeza.
Teketeza, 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 teketeza.
Achwe huru! Achwe huru! Achwe huru! Achwe huru! Ndio, atengwe, atengwe, atengwe. Jerereragagadadadaraba. Atengwe! Laana yako imekoma leo. Giza lako limekoma leo. Kila aina ya vifungo vimekoma leo. Ndio, anatengwa, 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 anatengwa.
Bwana unaweza, Bwana unaweza,
Mungu anasema imetosha. Vazi hili la kufedheheka imetosha.
Bwana unaweza,
Imetosha. Imetosha. Ndio. Avae. Avae vazi hili. Avikwe. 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 Avikwe vazi hili. Ndio, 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 ndio. Ah, renene gagada de katalaba. Avikwe vazi hili. Avikwe vazi hili. Lile la laana limeondolewa. Lile la kukataliwa limeondolewa. Lile la kufedheheka limeondolewa. Ndio, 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 ndio. Avikwe, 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 avikwe. Yes Lord, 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 yes Lord. Avikwe, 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 avikwe. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Hamtazuia vazi la utukufu wake, la heshima yake, la furaha yake. Avikwe, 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 avikwe. Yes, yes Lord, yes Lord. Aletwe hapa tena huyo, aletwe hapa huyo tena. Kongwa shingoni mwako livunjwe, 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 livunjwe. Ndiyo, kongwa lile la urithi livunjwe, kongwa la kulaniwa kwa maneno ya wanadamu livunjwe. Remena gagadeta talaba, rememene gagadeta talaba, lirena regagadeta talaba, renene regagadeta talaba. Ndiyo, wachukuliwe mateka wao waliokuchukua wewe mateka tangu leo. Ndiyo, imekwisha habari yao, imekwisha habari yao, imekwisha habari yao. Shelarelalelalababagalamane gagareta talaba jemanararage gagararo dedadale babagalaba. Ndiyo, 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 ndiyo. Namna hiyo ndivyo anavyostahili kuhudumiwa wachungaji. Ramanage gagashi, kila mmoja inua mikono yako juu. Kila mmoja uliye katika uwanja huu inua mikono yako tabiri juu. Jemanage gagateta talaba. Malaika wa Bwana wako tayari kuachilia mavazi haya. Sikia, sikia waimbaji. Nataka kila mmoja aimbe wimbo wa vazi lake, na ninyi mtajua namna ya mdundo sahihi wa kutupatia. Sema, ninavaa vazi hili, ninavaa vazi hili, ninavaa Ya kale yameshateketea.
vazi hili. Vazi hili.
Ni wimbo wako mwenyewe.
Vazi hili.
Ndio.
Ninavaa vazi hili.
Vazi la afya.
Vazi hili. Ninavaa vazi hili.
Ndio.
Ninavaa vazi hili.
Vazi la uzima.
Vazi hili.
Vazi la Yesu.
Vazi hili.
Ninavaa.
Vazi hili.
Vazi gani? Vazi la heshima yangu, vazi la ndoa yangu, vazi la heshima yangu, vazi la kibali changu. Hey! Ninavaa, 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 ninavaa. Hey! Ninavaa. Hey! Ninavaa vazi hili. Naondoka katika lile la magonjwa, ndio. Hey! Navaa, ndio, la uzima wa milele. Hey! La afya njema, ndio. Naondokana na yale ya dini yao. Hey! Naondoka katika tambiko, naondoka katika vazi la uchawi, vazi la magunia, vazi jeusi. Navaa, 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 navaa. Bartimayo akararua vazi, akarukia kwa Yesu. Elisha akararua mavazi yake, akapokea joho la upako maradufu. Inua mikono yako kuelekea huku madhabahuni saa hii, na achilia joho la mafuta ya Mungu juu yako, joho la wema na fadhili za Mungu juu yako. Jioni hii ya leo Bwana, wamevuliwa mavazi ya mauti, mavazi ya kaburi, mavazi ya ngozi ya mbuzi, Mavazi meusi, mavazi ya mavumbi na majivu, mavazi ya laana, mavazi ya bumbuazi la akili, mavazi ya kukataliwa yamekamata moto.
Amen. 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 Amen.
Yote ya uchawi na giza yamekamata moto.
Amen. Amen.
Na sasa Bwana, malaika wako walinzi na wangojezi waachilie majoho mapya, wavikwe, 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 wavikwe.
Amen. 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 Amen.
Liko juu yako tangu leo hii.
Amen.
Furaha yako itawaambukiza wengi.
Amen.
Amani yako haitaondolewa mezani pako.
Amen.
Tangu leo hii.
Amen.
Wale panya wanaoleta ufukara hawatahudhuria hemani mwako. Tangu leo hii, mahala popote walipochukua picha yako, vazi lako, pete yako, hereni zako, mafuta yako ya urembo, na nena umeme wa radi ya Bwana umewalipukia leo leo. Wewe vaa vazi hili.
Amen.
Vaa vazi hili.
Amen.
Vazi hili likawe milango iliyo wazi.
Amen.
Vazi hili likakuletea wasaidizi walio sahihi.
Amen.
Vazi hili likakutenge na watu wasiofaa.
Amen.
Vazi hili likakutenge na giza na dhambi.
Amen.
Vazi hili likakulete mahala pa kutoka gerezani ukakae katika kiti chako cha enzi. Na upewe